Mgogoro wa kisiasa nchini DRC umechukua sura mpya baada ya hotuba ya rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi ya kuondoka katika muungano wake na vyama vinavyomuunga mkono rais wa zamani Joseph Kabila. Austere Malivika na taarifa zaidi.
Moja baada ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kuhutubia wananchi kupitia televisheni ya taifa na kusema kwamba amevunja makubaliano kati yake na vyama vinavyomuunga mkono rais wa zamani Joseph Kabila, mapigano na mgawanyiko wa kisiasa waanja bungeni, ambako wabunge wanaokuwa upande wa Joseph Kabila wametwangana na wale wanaomuunga mkono Felix Tshisekedi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakisema huenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikatumbukia katika vita. Lura Mugiraneza.
Ni kweli kama sisi Wakongomani tumekwisha kuogopa, sababu ile ambayo tuliwazia imefika sasa. Mzozo kati ya Rais Tshisekedi na Rais mstaafu Kabila inahuzunikisha Wakongomani, sababu mambo yanayofanyika sasa ni kama Rais Tshisekedi yeye anaenda kwenye kukamata mamlaka kwa kimabavu, na ile coup d'etat constitutionnel ambayo tunaiogopa itatufikisha kwenye janga la vita katika Kongo.
Hadi tukienda hewani bado wabunge waendelea kuzozana, Joseph Kabila akiwa na wabunge wengi, Felix Tshisekedi akiwa na wabunge wachache katika bunge pamoja na Senate. Upande wa rais wa sasa ukitaka ofisi ya bunge ivunjwe na kuunda uwingi mpya wa wabunge. Austere Malivika, ITV,